500.
Jero mwanangu.
500 hivi viatu 500.
Namba tuzui viatu wala nini mwanangu.
500 500 balia 500.
Anashuka abiria, anabeba, anavuta, sababu maji imejaa kwa shilingi 500, 200, tegemea wazee na saidia bure, watoto bure.
Jero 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 jero. Kapo tuondoke tapo haraka.
Angalia njia msaidia watu.
500 500 500 500.
Ona abiria niliyokuambia ile pale tulikuwa tusubirie.
Sasa toka asubuhi hadi saa hizi labda mnaonaje labda kipato tofauti na vile mlivyokuwa kule kwa siku ya leo yani?
Sababu leo Jumapili hakuna kazi serikalini, watu wengi hamna kazi, mapato yana ndogo, lakini kama kwa Jumatatu, Jumanne lazima mapato itakuwa
Kwa mfano okay. Kwa hiyo hadi sasa hivi toka asubuhi hadi sasa hizi labda kwa kipato umepata shilingi ngapi labda?
Jero tunaondoka jero.
yani karibu 12,000.
500 500.
Kandarasi aliomba patokee mitaro kule, lakini kwa sababu wenye mashamba ndio raia, nadhani walishindwa kufikia mwafaka, lakini matokeo yake yule alifanya kazi yake aliyokusudia, na ndio maana mpaka sasa hivi mafuriko haya yanazuiliwa na barabara, kwa sababu hata yale madaraja ni madogo, hayakutengenezwa kwa kiwango ambacho kingeweza kupitisha maji ya kutosha kwa mara moja. Wito wangu inabidi sasa pafanyiwe maboresho zaidi kwenye ile barabara, iweze kupatikana makalavati ya kutosha ya kule shambani, ili maji na mitaro itengenezwe, ili mvua inapojitokeza mafuriko haya yaweze kufuata nini mkondo wa mitaro, tena kwa salama yetu.
Na kule kwenye shamba kule.
Vinginevyo itakuwa kila siku ni mafuriko eneo hili.
Ndio, yani leo ndio yamejitokeza kutokana na kutengeneza kwa barabara. Makaravati yameonyesha kuwa yaliyoko ni madogo, unaelewa? Yaani makaravati ni madogo, hayawezi kupitisha maji kwa kasi zaidi. Yaani serikali ingetusaidia kupanua tu haya makaravati, hata isipotupa chakula, lakini tusaidie kupanua nini haya makaravati ili maji yaweze kupita. Sio haya maeneo kwamba yamevamiwa, ni maeneo ya siku nyingi na watu wanaishi zaidi ya miaka 21 iliyopita.
Watafute maeneo ambayo yako juu kule.
Kabisa.
Jamaa, tunasikilizana huko huko, watu watoke ndani.
Kabisa kabisa, itoke kweli.
Abdalla, njoo yaone sasa yanavyoongezeka ona. Ona kule yanavyokuja.
Yale kule.
Kwa hiyo hivyo vingine vilivyobakia kwa haki haki ya kuondoka kwa muda wote. Sina mfadhili yote. Mimi mwenyewe kwanza pesa sina, alafu ndugu zangu na wenyeji hao. Unajua tena hali yenyewe ikoje, kila mtu kamwambia hata bibi yangu bwana nikopeshe pesa nifanyie nini, ananiambia mimi pesa sina.